Wananchi wa Tabata wanaopaswa kuhama kupisha mradi wa mabasi yaendayo haraka wametoa malalamiko yao kuhusu fidia kupitia mradi huo.
Jina naitwa Shems Abdallah, ni mkazi wa Matumbi, lakini toka imefanyika valuation mpaka sasa wamama waliambiwa na wababa wasikarabati majumba yao, lakini nyumba nyingi sana ukiangalia, wengine wanashindwa hata kupiga bati, mvua inanyesha, lakini kwa sababu ya kufanya valuation hawaruhusiwi kufanya chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wenzetu ambao katika mazingira magumu wapate kukarabati nyumba zao, wapate kuishi katika mazingira mazuri. Wanashindwa kuishi, hata kama mtu nyumba imedondoka ukuta na ambao asirekebisha, iache vile vile. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana wapewe ruksa ya kukarabati nyumba zao ili wapate kuishi katika maisha yaliyo bora.
Wakagawa barua, kila mtu andike thamani ya nyumba yake, jengo lake na picha yake aweke na nini. Alafu chini ya barua inasema serikali ya mtaa haihusiki. Hawa na hao wanaegawa wanasema mambo ya kiserikali, lakini fomu inasema serikali ya mtaa haifanyi, haihusiki. Unaona? Watu wakalalamika, kulalamika, wakaja na fomu zingine. Andika nyumba yako ilivyo, kama ya bati, si ya nini, kama umejenga tofali za kuchoma, tofali mbichi, mabati, maboksi. Unaona bwana? Tukasema kama mwekezaji anahitaji kununua nyumba zetu, aje tuone naye ana kwa ana. Kwa nini amtume mtu? Kuna kitu nini kimejificha hapo? Yaani hiyo imekuwa ni kero kubwa. Hao wamechukua picha za watu, fomu za hati za nani, kama leseni za makazi au malipiano, mpaka leo hawajarudi. Fomu ya kwanza ambayo ililetwa ni hii hapa. Unaona bwana, ambayo mwisho hii fomu imeandikwa nini? Serikali ya mtaa haihusiki. Sawa? Imeanza huku mwanzo, mwisho imalizie hiyo.
Kufuatia malalamiko hayo, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameahidi kufanya kikao ili kulimaliza suala hilo na kuhakikisha mradi unaendelea, wakilenga utekelezaji wa ilani ya CCM inayoelekeza kutekelezwa kwa mradi huo.
Mnapopisha maendeleo, ipo sheria ambayo inawalinda ya fidia. Sisi tutatumia sheria hiyo kuhakikisha kila mwenye haki anapata haki yake. Kwa naomba sana muendelee na hiyo subira. Naomba mniruhusu Mheshimiwa mbunge, barabara zote zenye changamoto ndani ya jimbo lake amenishika shati kwamba leo siondoki kwenye jimbo la Segerea mpaka nikague barabara zote ambazo amekuwa akilalamikia, ambayo ni nyinyi ambayo mmemtuma awakilishe, na mbunge huyu anawakilisha vizuri sana.